Kwanza niende.
Haya jamaa yangu wewe.
Kuna sehemu nilikuwa naenda. Basi
Ni tayari hapa? Haina shida. Asante sana. Hii hapa hela yako, riziki yako. Haya.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina kijana.
Naitwa Badi Bladi.
Ndio.
Mimi ni kijana niliyekutana na mwinjilisti.
Amen.
Niliyekuta akihubiri huko mitaani.
Ndio.
Akaniagiza nije kwa Askofu Simon Mkwabi. Upako mara tatu.
Okay. Kijana, kachukue kiti mara moja hapo.
Nichukue kiti?
Nenda tu kanisani, ingilia mlango pale ukachukue kiti hapo. Karibu sana kijana.
Asante. Nikae?
Ndio, karibu.
Asante sana mtumishi.
Kijana, Mungu amekuona. Umeonyeshwa mahali sahihi. Mahali penyewe mimi ndo msaidizi wa askofu. Kijana, karibu sana. Maana imeandikwa vijana ndio wenye nguvu, wanafaa vita.
Asante sana mtumishi. Nashukuru sana.
Nakuona msela wangu. Shwari.
Fresh vipi?
Uko poa?
Fresh.
Kama kawaida.
Niambie.
Fresh tu mwanangu, nakuona leo umeingia kitaa kabisa. Umetoka kule umekuja huku mazingira tofauti, au sio?
Haya ndo maeneo yangu, sio wewe mwenyewe unaelewa nahisi.
Si hata nikwambie msela wangu nimekuja na bonge ya mishe yani.
Mishe?
Ndio hivyo yani.
Niambie.
Sikia sasa nikupe mchapo wani. Kuna msela fulani hivi anajilengesha lengesha kwangu atasema mimi ananipenda.
Nakupenda?
Ndio hivyo yani, nani hata pigo zake sizielewi. Yaani hata miosho ambayo hata sielewi. Eti mimi ananipenda, mimi anachukulia mimi wa kike.
Sikiliza Zuu nikwambie mdogo wangu. Wewe unasema kwamba kuna mishe ya hela, hiyo sio mishe ya hela. Sasa yeye mtu anakupenda ndo anasema dili la hela. Sikiliza Zuu nikwambie. Wewe mfuate kwanza mtu ukamsikiliza anasemaje. Alafu kingine wewe umekuwa, wewe umeshakuwa. Alafu wewe ni kama mdogo wangu. Unaonaje ukimfuata yule mtu alafu kasikia anamaanisha nini? Kuliko kurupuka tu nasema kwamba tumpige hela.
Sasa kwa mimi paka kuja hapa maana unaniona mimi nachukulia mimi hivi sana, yani nachukulia mimi boya. Nimetoka kote huko nikuja hapa nakuta mchapo ambaye inaeleweka mwenyewe unayumba. Shida nayo ni mwanangu una fail yani.
Wewe ndo nafeli.
Sasa mimi nakuletea bonge la misha yani kama hii hapo. Wewe mwenyewe hapo una hela, umeshakuwa tokea asubuhi wewe. Ujala. Sasa hii nakuletea bonge la hela afu unaweza kusema kwamba eti si
Zuu, wewe ni kama mdogo wangu.
hata kama bwana. Kwa mimi leo hii nimekuwa kike, si ndio?
Wewe mfuate yule mtu kamsikilize anasemaje. Huwezi kujua wakati mwingine alikuwa anamaanisha nini.
Mimi naona wewe na yule ni kitu hicho kimoja. Baki nimejaa si nimejaa nini hapa? Mimi nimekuja kwa msala wangu nimpe madili afu mwenyewe unaletea miosho ya kiboya tu hapa.
Hayo sio madili. Na mimi nisikilize. Wewe si mtoto wa kike kabisa, alafu umekuwa.
Hasa hapo matusi. Sure, yani live matusi.
Mimi Zuu nakwambia.
Kwa hiyo mimi leo nimekuwa mtoto wa kike au sio?
Kondo nachukulia matusi au mimi ninavyokuambia.
Ah, kwa hiyo mimi kutoka kuja hapa mimi kwa mimi mtoto wa kike.
Wewe ni mtoto wa kike, kwani mimi
Au sio? Matusi, yani live kabisa matusi.
ina maana yule mtu amekufuata tu from nowhere kuambia kwamba hivi ninakupenda. Kwa nini asinifuate hata mimi?
Hata kama bwana. Yaani nimetoka mimi nakuja naleta madili hapa mwenyewe unafeli mtu wa mjini na kwa kwanza tokea asubuhi hata kula ujala. Umekula eh? Sikia nikwambie bro. Yaani tokea mimi kitambo mimi ni rafiki yangu na tunaheshimiana. Sasa hapa nataka kunivuruga tu kifupi.
Acha tu nikuvuruge Zuu, ila ukweli lazima nikwambie.
Ah. Yaani umeshanitibulia tu hapa, unafeli mwanangu.
Na feli wapi sasa wewe?
Yaani kifupi umenikosea.
Wewe ndo unazingua kama hujui sasa.
Sio kuja hapa unaweza kuambia mambo ambayo hayaeleweki na kuletea mpigo ya hela, wewe mwenyewe huna hela hapo. Yaani ueleweki alafu unaanza niambia mambo si mimi kwa kike si nini.
Kwenye ukweli mimi lazima nikwambie.
Ah, unafeli.
Wewe ndo nafeli.
Katika siku zote yani leo umeniboa yani.
Acha tu nikuboe, ila ukweli lazima nikwambie.
Unazingua bana.
Kaka, umepotea.
Dada yangu, mmekuwa jamani. Ni wewe.
Mimi.
Bwana we. Ehe.
Shikamoo kaka.
Marahaba, mambo.
Poa.
Jamani, maisha naendaje lakini?
Yaani kaka leo umepotea mazima kabisa mpaka leo hatujakuona.
Unajua jambo lipangalo Mungu.
Kaka, kosa na ulilolifanya mimi siwezi kulifanya.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Kila jambo lina kusudio lake. Huenda ilikuwa inatakiwa iwe hivi, iwe hivi ili nije niwe mlinzi kwako.
Ni kweli kaka, lakini ona anavyoishi kwa upweke. Naishi kama vile sina ndugu.
Sariha mdogo wangu, mimi naishi karibu yako kuliko unavyofikiri.
Je, unadhani mateso nayopata unayajua?
Umeachana na mume wako, nafahamu, ila usijali, nitakuonyesha namna gani ya kukutanisha na wewe na yeye.
Kaka, you know how much I need you.
I know my sister, but maisha yanahitaji hesabu nyingi sana. Usijali mdogo wangu, usijali mdogo wangu, niko nawe bega kwa bega. Bye. Hata njia hii sipiti, ngoja nipite hivi.
Kaka.
Hapana faida na nyinyi. Emrudini. Huko ni hatari kwenu.
Mbona kama kuna sauti fulani hivi nimesikia?
Sauti?
Ndiyo.
Na wewe acha maluelue yako na wewe naye. Hebu twende huko. Wewe naomba ulinde hapa. Uwe makini, sisi tunaondoka.
Haya, kabisa kabisa.
Haya, sawa. Yaani hadi tumejifungulia wewe umekaa.
Sasa miguu kengele ingia hapa. Naonyesha mimi nani. Ndio msukuma wote. Yani nani?
Kaa hapa. Kaa hapa.
Ila mwanangu
Kaa hapo da.
mwanangu mazingira.
Kwa dogo tulia basi hapo au sio? Kaa chini dogo.
Anasema mimi tu nitasimama hivi hivi.
Kaa chini dogo. Wakubwa tunaongea unasema unasimama nini dogo?
Mimi hapa.
Sikia. Huwa. Huwa mshamba. Vuta. Vuta basi mwanangu atimani. Huwa vuta basi vipi? Vuta vuta. Vuta.
Mimi hamna kabisa.
Dogo, unakataa hii kitu sasa hivi? Dogo nataka kuzingua. Kula vile kidogo.
Mimi ujua hamna, mimi sivuti kabisa.
Dogo eh.
Mimi hata unilazimishe kabisa, mimi sivuti.
Acha kuzingua basi. Nitakupiga wewe.
Mimi sivuti kabisa.
Kula vile kidogo. Dogo siku hizi mwana.
Alafu dogo siku hizi dogo eh. Unakula huku.
Eh?
Niacheni basi.
Nitakuchezesha mitama dogo. Unataka kuzingua wewe.
Unavuta uvuti.
Mimi sivuti kabisa. Niacheni basi, niacheni.
Tulia. Dogo nataka kuzingua wewe.
Alafu wewe dogo umeanza kuleta pigo ambazo hazieleweki sio?
Msikieni, mimi sivuti sigara hata kama mniue. Siwezi kubadilisha nilichokiamua mimi. Mimi sio mtenda dhambi kama nyinyi tena.
Kwa umeokoka sio?
Na mnatakiwa muokoke, mrudie Bwana Mungu wenu bwana. Ala.
Dogo mshamba. Dogo mshamba wewe.
Hujanikuta kwenye mudi dogo, yani siku moja nitakuja nikugonge wewe. Dogo mshamba huyu.
Cheki na kutembea kishamba nda.
Salha mwana wa mama, umeumbwa kwa utuli na uzuri usio na siri. Maisha yako yako kwenye hatari, ila usijali, cha kwako ni cha kwangu. Nitailinda damu yako.
Dada, nimekujua muda mrefu sana na umekuwa faraja kwangu. Unavyoongea hivyo unaashiria nini?
Muda wako umefika, inabidi tu uende.
Ikiwa hivi itabidi uende, sina namna. Naomba uichukue uiputepute hivi, ikiangukia huku itabidi uende, ikiangukia huku maisha yako yatakuwa marefu sana. Chukua, usiogope. Funua. Itabidi uende, sina namna.
Hapana.
Salha, hata kama ukinirudishia, kama imepangwa imepangwa tu.
Hivyo ni mwanamke gani wewe? Na kufuatilia hutaki kusikiliza hisia zangu. Eh? Au unadhani mimi sikuogopi, na uwezo wa kufanya lolote ninalotaka mimi. Na kufuatilia hutaki kunipa jibu la ukweli. Unadhani mimi nakuogopa? Mimi na uwezo wa kufanya kitu ninachokitaka mimi. Mimi sikuogopi bwana. Hutaki kunisikiliza mimi, hutaki kusikiliza hisia zangu. Ushakula vitu vyangu vingi. Hela zinazokupa ushakula. Hutaki kunipa jibu la ukweli. Unategemea mimi nitaishije wewe? Mimi siwezi kuishi bila wewe. Hebu sikiliza hisia zangu bwana. Nakuja nikuroga hata kuroga mimi bwana. Ara. Hivi wewe unanijua mimi? Mimi sikuogopi bwana. Sio nikodolea macho.
Fala, itakuja nikuue mimi.
Hivi mimi maisha yangu mbona yamejaa mauzauza? Nitaishi kwenye maisha haya mpaka lini? Na mume wangu naye toka tuachane hatujaonana tena. Na hii cheni ya najuta na sijui nifanye nini kabisa. Na huyu mlemavu simuelewi kabisa. Na isitoshe sio mlemavu. Na hii cheni alionipa najuta na sijui nifanye nini kabisa.
Sikia nikwambie, unahangaika bure. Wabaya wako unawajua, na kinachotakiwa sasa hivi ni kutembea na panga.
Semaje bro?
Sikia sasa, na kwa taarifa yako, mkeo unajua alipo na ana mtoto.
Wewe umejuaje?
Haitakiwi ujue, haitakiwi uulize nimejuaje mimi.
Kwani wewe nani?
Sio kazi yako ya kunijua, utanijua tu.
Ndugu mtazamaji wa Yato TV, tunakukaribisha kwenye channel yetu ya O.T.U TV. Usahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. O.T.U TV,
Sanaa yetu karibu